Songea TV.
Leo hii sisi watendaji wako tuna furaha kueleza kwamba agizo lile la Mheshimiwa Waziri Mkuu tumelitekeleza kwa kununua gari jipya la kisasa la wagonjwa. Gari hili la wagonjwa limenunuliwa kwa thamani ya dola za Kimarekani 60,224.19 sawa na fedha za Kitanzania shilingi milioni 138,756,533 na senti 76. Ambulance hii ambayo tayari imekatiwa bima kubwa yaani premium ya shilingi milioni 6,300,000 tumeipangia ikatoe huduma za rufaa kwa wanawake, watoto na wagonjwa wengine katika kituo chetu cha afya Mapera, ambapo Mheshimiwa Rais alituletea fedha shilingi milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa kituo kipya cha afya chenye lengo la kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto, kwani operesheni za uzazi sasa zitakuwa zinafanyika pale. Sisi watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga tunaona kwetu ni fahari na faraja kuungana na Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa yeye kuleta fedha shilingi milioni 400 na halmashauri kununua gari la wagonjwa ambapo yawezekana haijawahi kufanyika mahala pengine nchini.
Kituo cha afya cha Mapera ni kati ya vituo vya afya 16 vipya ambavyo vinajengwa ndani ya mkoa wetu. Vituo hivi 16 ambavyo vimejengwa ndani ya mkoa wetu ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais wetu ametuletea kwa lengo na nia thabiti ya kuboresha afya kwa wananchi wake, wakiwemo wananchi wa wilaya ya Mbinga. Ambulance hii itakwenda kuhudumia wananchi wa halmashauri wa Mbinga ndani ya kituo cha afya cha Mapera, na hivyo kuendelea sasa kuboresha huduma za afya ambazo Mheshimiwa Rais wetu amedhamiria kuzitoa kwa wananchi wake. Ninyi wana Mbinga, kwa namna kipekee mmeamua kwa kutumia fedha zenu za ndani kununua ambulance ili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu katika juhudi ambazo anazozifanya kila kukicha za kuboresha sekta ya afya. Lakini nitoe agizo sasa kwa halmashauri zingine kuiga mfano wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga kutumia fedha za mapato ya ndani kununua ambulance kwa wale ambao hawana, ili kuziba mapengo ya upungufu wa ambulance kwa baadhi ya vituo vya afya ambavyo tunavyo ndani ya mkoa. Sisi wananchi wa mkoa wa Ruvuma tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kutuletea fedha za ujenzi wa vituo vya afya 16 ndani ya mkoa wetu na hospitali za halmashauri 4 ambazo zinaendelea kujengwa na zingine ziko hatua za mwisho. Lakini vile vile tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea madaktari 24 ndani ya mkoa wetu, na kati ya madaktari hao 24 wawili tayari wamekwisha pelekwa katika kituo cha afya cha Mapera ambayo ambulance hii inakwenda kufanya kazi.